Mimi nimesema hii Kenya tuko na mpango ya trilioni 5 ya kubadilisha Kenya from a third world country to a first world country. Mmesikia kuna majamaa wengine huko wanasema hata haiwezekani. Wale watu bana hawana agenda, hawana mpango, hawaona maono, hawana sera, wanatuambia haiwezekani. Lakini inawezekana ama haiwezekani bwana? Si inawezekana? Tubadilishe hii Kenya. Wakati tulisema tunajenga hii barabara kutoka Kitale, hii main road iende mpaka kule Nadapal. Si hii barabara imekamilika sasa? Section ile imebaki si ni kidogo? Ni kweli ama si kweli? Pale tuliweka bilioni 50. When I came here the first time to learn those roads, watu walikuwa wanafikiria kwamba ni mzaha, lakini today the roads are a reality. Nyinyi mnanielewa? Jana katika baraza la mawaziri, nataka mnisikize vizuri. Jana tulipitisha kwa baraza la mawaziri ile field development plan ya mambo ya mafuta ya Turkana hapa jana, na tumesema ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mlinipatia hii, na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno ya kwamba tunataka kufika December 2026, December next year, malori ianze kutoka hapa kubeba mafuta, kwa sababu tunataka kuweka rasilimali ya Turkana County. Nyinyi mnanielewa? Turkana mnanielewa? Nimesema December which year? December which year? December which year? Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga, I know what I'm saying. Acheni mchezo bwana. Ama namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana? Unajua juzi, wacha niwapatie story. Wacha niwapatie story. Juzi. Juzi niliwaambia hao watu ambao wanajaribu kushindana na mimi. Niliwaambia nyinyi hamuna agenda, hamuna maono, hamuna plan, hamuna sera, si ndio? Hata mwingine nikamwambia wewe umekuwa serikalini miaka 50, barabara ya kwako bado ni ya vumbi. Wewe utapata akili gani ya kupanga barabara ya Wakenya kama barabara ya kwenda kwako ni ya matope na vumbi? Huyo ni mtu wako na akili? Ati amejaribu kunijibu. Ati amesema ati sio 50 years, ati ni 40 years. Sasa nimuulize my friend. Sasa kwani 40 years ni siku mbili? Unahitaji miaka ngapi my friend? 40 years hujafanya. Unahitaji miaka ngapi ndio upange barabara ya kwenda kwako? Kabla hujakuja kushughulika na mambo ya Wakenya, please jaribu kushughulika na mambo ya barabara kidogo ya kwenda kwako. Ati alijaribu kunijibu tena, ati akasema ati yeye ndiye alilaunch barabara ya kutoka Kibwezi mpaka sijui inaenda Mbondoni. Hiyo barabara mimi nataka nimwambie huyo mjamaa, hiyo barabara tafuta wajinga. Wajinga waliisha Kenya. Hiyo barabara sio wewe ulitengeneza. Hiyo barabara ni mimi na Uhuru Kenyatta tulitengeneza wakati tulichukua serikali. And we have the facts and we have the evidence. Wewe tafuta Wakenya wa kudanganya, akili ya kupanga mambo ya barabara, I am afraid. Itakuchukua muda kidogo. Ndio wewe. Sawa? Mimi nataka mnisikize kwa makini. Mimi nimesema ya kwamba lazima tubadilishe Kenya and lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number one, lazima tutoe Wakenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. Na nasema hivyo kwa sababu in this county of Turkana, 80% of the people in this county live below the poverty line. And that is why we must do whatever it takes to lift 10 million people, including those in Turkana, out of poverty.
Because it is a must that we must do it as a government. Nyinyi mnanielewa? Jana baraza la mawaziri jana tuliidhinisha miswada miwili ya muhimu, National Infrastructure Fund na Sovereign Wealth Fund, ambayo itatusaidia kufunga ile gap iko kati ya watu maskini. Kwa hivyo wale majamaa wasiwasumbue. Wale majamaa sera hawana, mpango hawana, agenda maono, hata akili.